Mimi nimeshiriki kwenye utafiti wa vita vya Majimaji. Nimezunguka maeneo mbalimbali ya milima ya Matumbi. Kwanza nataka kuielezea vita vya Majimaji. Vita vya Majimaji vimeanza tarehe 15 mwezi Julai au mwezi wa 7 1905 Nandete. Na mtu wa kwanza kufa vita vya Majimaji alikufa Kibata Abdalla Manyanya Kapungu. Huyu alikuwa Ndumila Kuwili. Walimua Matumbi wenyewe. Vita vilivyopiganwa pale vikaelekea Mtumbei Kitambi. Pale alikuwa anakaa akida anaitwa Mwidau. Wakamvamia na wakampiga pale. Hatimaye ikaelekea Liwale, akaipokea Abdalla Mchimai, akamua Askofu Spies. Vita vikatoka pale ikaelekea Songea. Vimeisha mwaka 1908 Songea. Kule Songea wamejenga mnara ulikoishia vita ni halali. Kipatimu wamejenga mnara mara palipoanza vita ni halali. Akaipokea Abdalla Mchimai, akamua
Lakini sio huu. Mimi naomba mwakani kabla ya kufanya sherehe ya kumbukizi ya Majimaji ambayo tunaifanya tarehe 16 mwezi wa 8, lifanywe kwanza zoezi la kuja kufuta huu mnara.
Askofu Spies. Vita vikatoka pale ikaelekea Songea. Vimeisha mwaka 1908 Songea. Kule Songea wamejenga mnara ulikoishia vita ni halali.
Ni kweli hapa walinyongwa watu, lakini sio waliokufa vita vya Majimaji, waliokuwa wanakosa kutoka sehemu mbalimbali.
Kipatimu wamejenga mnara mara palipoanza vita ni halali.
Majimaji ilianzia Kilwa. Bwana mmoja anaitwa Omari Kinjala ndio alileta hiyo dawa, ikapitia Gumbiro kwa mama Komanile kufika hapa. Sasa kwa sababu Inkosi alikuwa na hasira na wazungu, akanywa ile dawa, jioni yake akatuma walinzi wake akachome kule. Tabu kaanzia pale. Waliochoma kule mission ya Peramiho. Sasa ikawa DC akaona kwamba hii ni machafuko. Kwa hiyo naye akaleta jeshi lake. Lakini point ni kwamba Franciscus hakutoka pa mahali. Walimchinja sehemu sehemu, kama ni kumua vibonga na nini, mwili wakauficha mpaka leo haonekani. Tunakwenda kuona pale ambapo inafikiriwa paliuawa, kwa sababu alikuwa na point ya damu.